Ama faida ya saba ni faida nyeti. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ishtadda ghadabullah, ishtadda ghadabullah, asira ya Allah imekuwa kubwa. Sifatun haqiqiyatun thabitatun lillahi azza wa jalla la tumathilu ghadaba almakhluqina la fi alhaqiqa wala fi alathar. Allah anasifika kwa sifa ya hasira, ni sifa ya uhakika kwa Allah. Allah anasirikaga, Allah anasirika. Na hii sifa tumeichakachua kwa uzuri na kwa utulivu kwenye kitabu chetu cha Aqida Alwasitiya. Leo tunapita waqala ahlu ta'wil ghadabu Allah huwa lintiqam mimman asaa. Lakini wapo watu ambao walipindisha ala fikra. Imamu Ibn Abdul Barr tulikuwa tunasema kama ni alim mkubwa, aliandika kitabu cha Tamhid, na zamani ulikuwa shekhe mpaka usome kitabu chake. Imam Ibn Abdul Barr alikuwa na kaushia, akida yake alikuwa na mili kwenye ushia, ule ushia wa zamani. Ibn Abdul Barr alikuwa hamuoni vizuri Muawiya, alikuwa anasahihisha hadithi za Mashia mpaka Ibn Hajar amemzungumza kidogo kwenye kitabu chake fulani Tahdhib au Tahdhibu Tahdhib, kamzungumza, lakini hawakumbidiisha ulama, na hii ndio madhehebu sahihi. Mtu anaweza kuwa amepinda kidogo, mtu anaweza kuwa kakariri bid'a fulani, lakini usikurupuki kumbidiisha. Tuko na silsila ya ulama ambao tunazungumzia mmoja mmoja kwenye darasa zetu za aqida alwasitiya, katika kuwakumbusha vijana ambao wanakazia katika kuwabidiisha watu na kukimbilia kuwahama mashikhe na madarasa na kutahadharisha wana wa elimu. Tunaambia kama manhaji yenu hiyo si manhaji ya ulama, mwenendo wenu huyo ni mwenendo ambao uko kinyume na ulama. Mkikaa chini mkauchukua huyo mwenendo mkautabiki kwa ulama wote, hamtamuacha hata mmoja. Nyinyi wenyewe hamtoikaa wawili kwenye sehemu moja, haiwezekani. Hakuna alim isipokuwa amesajiliwa bid'a katika elimu yake, isipokuwa tu wanatofautiana. Kuna wale ambao wamekariri bid'a ambayo iko wazi, ambayo ni nzito, lakini kutokana na elimu yake na nia yake nzuri na kutafuta kwake haki akaikosa, wanamuonea udhuru. Na kuna wale walikariri bid'a ambazo zimefichamana sana, wakachukuliwa udhuru pia. Ama wale ambao walikariri bid'a kwa kuzipenda na kwa kuwakhalifu masalaf na kwa kujipandisha kwao, au ni mubtadi'in, watu wa bid'a. Kwa hiyo tuko kwenye sifa ya ghadab. Waqala ahlu ta'wil ghadabu Allah huwa lintiqam mimman asah. Watu wa kupindisha sifa za Allah wanasema Allah hasifiki kwa hasira. Hasira ni upungufu, na Allah hana sifa ya upungufu. Ukisikia hasira kwenye Qur'ani, muradi wake, malengo yake ni Allah kujilipiza kisasi, Allah kulipiza kisasi. Wa ba'dhum yaqulu iradatu lintiqam mimman asah, na wengine wanasema hapana, sio kujilipiza kisasi, bali ukisikia hasira kwenye Qur'ani au kwenye Sunna, malengo yake ni Allah kutaka kulipiza kisasi. Ukisikia mathalan kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, hasira ya Allah imekuwa kubwa kwenu mnaposema msioyafanya. Watu wa ta'wil, watu wa ta'wil watukufu wa Uislamu, wako ulama ambao haifai kuwaita kama ni watu wa bid'a. Na hii kauli ni kauli ya bid'a, mtu akisema ni kauli ya bid'a, lakini unatofautisha ule mtu aliyesema ile kauli ya bid'a pako kufanya bid'a na mtu kuwa mtu wa bid'a. Ni mambo muhimu sana yatofautishwe. Nikikutajia ulama ambao wamekariri hii kauli ya bid'a unaweza ukashangaa, lakini kutaja majina si muhimu, bali muhimu tu kwanza ni kufaidika wewe kielimu. Kwa hiyo wakakataa, wakasema sifa Wewe mzetu, mtu akikasirika anafanya vitu vya upungufu, acha tena Allah ndio awe na hasira. Allah hakuwa na hasira, wakakataa. Jamani, Allah ametamka yeye mwenyewe kwenye Qur'ani akasema kabura maqtan inda Allah, hasira ya Allah imekuwa kubwa. Na hapa kwenye hadithi Mtume akaweka wazi, ishtadda ghadabu Allahi, ghadabu Allahi mudhafun mudhafun ilayhi, ishtadda ghadabu Allahi, imekuwa hasira kubwa ya Allah. Ghadabu Allahi, hasira ya Allah imekuwa kubwa, mudhafun mudhafu ilayhi. Unaona kata Allah kasiriki. Sasa hapa mnasemaje? Hapa malengo ni kulipiza kisasi. Mtu akifanya kosa Allah anamlipiza kisasi, hana hasira Allah. Ibn Uthaymeen anajibu anasema, wa hadha tahrifu lilkalami an mawadhi'ihi, ni kupindisha maneno kuyatoa nafasi yake. Lianna nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yaqul intaqama Allah wa inma qala ishtadda ghadabu Allah. Mtume hakusema kwamba Allah anajilipiza kisasi, bali Mtume amesema hasira ya Allah inakuwa kubwa. Wa huwa sallallahu alayhi wasallam ya'rifu kaifa yu'abbir, Mtume anajua kuzungumza vizuri. Wa ya'rifu alfarqa baina ghadabi llahi wa baina alintiqam. Mtume anajua tofauti ya hasira na kisasi. Wa huwa ansahu alkhalq wa a'lamu alkhalq birabbi, na yeye ndiye mwenye yani mtume alikuwa ni mwenye kunasihi wa ukweli, ni mwenye kujua kumjua Mola kuliko viumbe wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hafichi haki, hata kama utakasirika atakufikishia message kwa njia tu nzuri. Fala yumkin an yatiya bikalam wa huwa yuridu khilafa, haiwezekani Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumze maneno anakusudia kinyume nayo kisha asitufahamishe. Hiyo ndio uongo. Sasa unakuja kumwambia mtu kitu ashakwambia wewe ulisema hivi, mimi nilikuwa nakusudia hivi, sasa mimi nimeingia kwenye roho yako nione che unakusudia. Tuambie maneno yako rohoni mwako tukuelewe. Li'annahu law ata bidhalika lakana mulabisan wa hashahu an yakuna kadhalik. Mtu mwenye analeta maneno anakusudia wengine, huyu anakuwa ni mwenye kufunga macho watu, anakuwa ni tapeli. Kuna vijana wetu siku hizi wanakuwa wanafanya utapeli hata kwenye mitandao. Kijana anabadilisha kwanza namba yake ili asijulikane, kisha anaanza kutema cheche zake za sumu. Huu ni utapeli, Sheikh. Falghadabu ghairu lintiqam wa ghairu iradati lintiqam. Kwa hiyo si kweli hasira ya Allah si kinyume, hasira ya Allah si maana yake eti ni kulipiza kisasi. Falghadabu sifatun haqiqiyya thabita lillahi taliqu bijalalihi la tumathil ghadab almakhluq la fi alhaqiqa wala fi alathar. Kwa hiyo hasira ni sifa ya Allah inamustahiki yeye, haifanani na sifa ya viumbe kwenye uhakika wake, hata kwenye matokeo yake, kwenye natija zake. Wa hunaka furuq baina ghadabi almakhluq wa ghadabi alkhaliq. Tatizo la watu ambao wamepinda kwenye madhehebu ya Sunna, tatizo lao likubwa ni kwamba wanasema tukimpa Allah sifa kama hizi, Allah anafanana mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu anakasirika na Allah anakasirika, itakuwa Allah ni mwanadamu. Tunawaambia kwamba pako tofauti ya hasira ya Allah aliyeumba na hasira ya kiumbe aliyoumbwa. Sheikh Ibn Uthaymeen akafanya bahthi kwenye njia mbili. Ya kwanza, ghadabu almakhluq haqiqatuhu ghalayanu dami alqalb, hasira ya mwanadamu kwanza yenyewe ni damu kuchemka rohoni. Sio hata unasikia mtu ameumwa pressure, mara nyingi inakuwa kachukizwa, roho ikachemka damu, roho ikawa na joto, ikawa na moto. Na ndio maana hata mtu akikasirika mshike, utasikia anakuwa na moto. Hasa mtu akiwa mweupe sana akikasirika, unamuona anakuwa mwekundu. Mtu akiwa mweusi akikasirika, weusi unazidi. Wa jamratun yulqiha ash-shaytanu fi qalbi ibn adam hatta yafura. Pia hasira ni kama kijinga cha moto, sheitani anamuweka mtu anapokuwa amechukizwa, mpaka inakuwa kana kwamba inawaka. Amma ghadabu al-khaliq fa innahu sifatun la tumathil hadha. Ama hasira ya aliyeumba, hasira ya aliyeumba haifanani na walioumbwa, haifanani Na viumbe. Na ndio maana Allah akajisifu akasema laisa kamithlihi shay, laisa kamithlihi shay, Allah hana mfano, hamna yeyote kuna mfano wake. Ama asira ya mwanadamu kwenye upande wa pili tena, anna ghadab al-adami yuathir atharan ghair mahmuda, asira ya mwanadamu inaleta natija zisizopendeza. Yani mtu akikasirika hufanya vitu ambavyo havipendezi. Faladamiyu idha ghadib qad yahsulu minhu ma la yuhmad, yani fayaqtul almaghdub alayhi. Sawa. Kuna wakati mtu anaweza kukasirika akamuua yule ambaye alimkasirikia. Utasikia ati fulani amekufa, naye amemuua, si fulani amemuua. Ishafikia hata hatua mtu anamuua mke wake kwa sababu ya hasira, mtu anamuua mme wake kwa sababu ya hasira. Unakasirika, unampiga mtoto wako mpaka unaua. Hiyo ni hasira. Na ndio maana Ibn Qayyim akasema al-kufru arba'atu ashiya, ukafiri unapatikana kwenye vitu vinne: alghadabu washahwa warraghba warahba. Hasira, matamanio, mapenzi na chuki. Yani arraghba kupenda kitu, kutaka kitu, arrahba kuchukia kitu. Mara nyingi hivi vitu vinne vichunguze, uvipime mzani, vinaletaga ukafiri. Waqad raaitu minhunna ithnatain, anasema nimeona viwili katika hivi vinne vimempeleka mtu katika ukafiri. Rajulan ghadiba faqatala ummahu, nimewahi kumwona mtu amekasirika mpaka akamuua mama yake kwa hasira. Wa rajulan ashiqa fatanassara, mtu kampenda mwanamke mpaka akawa mnaswara. Yule mwanamke akamwambia, bana, mimi kusema nikukubali mpaka uritaji. Akahitaji, akasema kwa jinsi ninavyokupenda mimi, mimi sina noma. So wewe utaingia motoni? Niingie motoni, lakini nishampenda, bora niingie na mpenzi wangu motoni pamoja, nitakuwa na raha. Bila Yesu sikuishi na raha. Subhanallah. Ibn Uthaymeen anaendelea anasema warubama yutalliqu zawjata, mtu unaweza kukasirika, unataka kumpa mke wako talaka. Na ndio maana ulama wakafanya bahth kuhusu talaka ya mwenye hasira na talaka ya mwenye kukerahishwa. Kuna kesi imenijia, familia inamkerahisha mtoto wao mwanaume ampe talaka mke wake. Sijaimaliza hii kesi, lakini inanionyesha ugeni wa Waislamu kwa familia zetu za nyumbani. Mtu kamuoa, alikuwa na mke wake, lakini mke wake akamsumbua huku Ulaya, akamtupa nje. Zile tabia za Ulaya za kutupana nje. Yule jamaa katika habari za zilizozagaa za watu kujitupa kwenye nchi, katika nchi za Ulaya, akawa alimpandisha mwanamke akajimuoea hivyo. Sasa yule mwanamke kajirudisha, kaingia kwenye familia, familia ilikuwa inamsikia, familia itaki mathna, imekaa kidete mpaka watu wanatangaza kujiua na kufa. Wazazi wanatangaza kujiua na kufa, kama umpi talaka tunakufa. Wewe utakufa wapi? Si utakufa siku zako. Cha uongo. Basi ndio kesi imenivaa hivyo, nimwambia hii kesi mpaka niikate. Kweli masala nayajua, lakini kusema niikate itabidi nirudilie kitabu cha Ibn Qayyim chote, ni kidogo, sio kikubwa sana. Amezungumzia masala vizuri, anaita Ighathatul Lahfan fi hukmi talaqi al-ghadban, Ighathatul Lahfan fi hukmi talaq al-ghadban, kumsaidia mwenye matatizo, kumbainishia hukumu ya talaka ya mwenye hasira. Kitabu kizima Ibn Qayyim anaandika kuhusu talaka ya mwenye hasira. Je, inakubalika? Haikubaliki? Talaka ya mukraha, mwenye katezwa nguvu, inakubalika? Haikubaliki? Jamani, ambaye sasa mimi kuliko kubali mamangu afe, bora mimi nimpe basi talaka ya kimya kimya. Mimi nampa talaka ya kimya kimya, yaani wazazi wangu wafahamu kama nimempa talaka, lakini uhakika wa mambo sijampa talaka. Hiyo inakubalika? Allahu akbar, ajib, watu kufa Kiislamu. Anaendelea Sheikh Ibn Uthaymeen anasema wayukasiru al-ina, mtu anaweza akakasirika akapasua chombo, Kwa hasira tu, chombo kikapasuka, piga chombo chini, piga detant kibambazi kwa hasira. Amma ghadabu Allah fala yatarattabu alayhi illa al-athar hamida li'annahu hakim. Amma Allah kikasirika, anachokifanya Allah, anafanya vitu ambavyo vinasifika kwa sababu Allah ni mwenye hikma. Kwa hiyo tofauti ya hasira ya Allah na hasira ya mwanadamu, we msikie tu Allah tabaraka taala, msikie Allah tabaraka taala kwenye Qur'an. Musa an-nabii alipofika akamuona, akaona watu wanafanya shirki, watu wake ambao aliwalea kwenye madarasa miaka yote, sasa anaona wamebadilika ni washirikina. Wa alqa alwaha wa akhadha birasi akhihi yajurruhu ilay, akatupa kitabu cha Mungu Sheikh, Taurat. Taurat ni kitabu Allah alikiandika kwa mkono wake, kwa mkono. Allah alimuumba Adam kwa mkono wake, akaumba arshi kwa mkono wake, akaumba pepo ile Adn, akaitengeneza pepo ile Adn kwa mkono wake, na Taurati akaiandika kwa mkono wake. Hakuna kitabu mimi nakikumbuka na kijua Allah amekiandika kwa mkono wake isipokuwa Taurati. Qur'ani yetu hii, Qur'ani yetu ni watu wameandika kwa mkono wake, kwa mkono, lakini kuitupa chini Qur'an ni laana, haijuzu. Allah anaweza kufanyia janga. Sasa ye Musa kwa hasira akaitupa Taurati, kitabu cha Allah ambacho Allah amekiandika kwa mkono wake chini, mpaka Allah anatunukulia kwenye Qur'ani kwenye suratul A'raf eti walamma sakata alghadabu an Musa akhadha alalwah. Walamma sakata alghadab, asira ilipomuishia Musa ndio akachukua ile Taurati. Sasa Allah alimfanyaje? Je, Allah alifika na kasirika akamua Musa kama sisi? Unaweza kuwa na mke wako anakufanyia vitu vizuri vingi, lakini kakusirikisha kitu kimoja tu, talaka shampa. Bali sio kutupa Taurati tu, akaminya na mtume mwenzake tena mkubwa wake. Wanadamu sisi, mtu ukimminya, ukimpiga mtu mkubwa kwako, mkubwa wako ukimpiga unashikiliwa, huna adabu. Sasa yeye akampiga mkubwa wake, na sio mkubwa wake tu, mtume wa Mungu. Leo ukimtukana shehe, watu wanakushika huna adabu. Ukimpiga sasa yeye akampiga mtume mwenzake, lakini Allah amemsamehe yote. Mpaka Ibn Kathiri anaandika anasema Allah amejua, ameshamjua Musa kama ana hasira, akajua ndo dosari lake akamsamehe. Kwa hiyo tuko Islam inabidi kusema muishi vizuri, tujuane dosari. Kuna dosari ambazo zinavumilika. Ushajua mwenzangu dosari yake ndio hii, mvumilie. Ukiishi na hii kaida, talaka zitapunguka na kesi zitakwisha. Kuna wakati tunakata kesi, hasa sasa hichi kipindi cha baridi, cha barafu Ulaya, kipindi cha giza, kuna wakati unakata kesi mpaka mwenyewe unaishiwa. Kuna wakati unakata kesi mpaka wanakunyima hata fursa ya kwenda adabuni. Unaacha simu hapo kwenye meza, unaenda adabuni, wanagombana, hawataweza kukusikia. Hasira ya mwanadamu ni upungufu, lakini kwa Mola sio upungufu. Na ndio maana mshairi wa Kiarabu akasema, wa idha alhabibu ata bidhanbin wahidin faladayya alfa yadin tashfa'u, mpenzi wangu akija na kosa limoja atakutana kwangu pako mikono elfu ya kumsamehe ile kosa lake. Hii ndio busara ya hali ya juu. Hii ndio busara ya hali ya juu tukufu Islam tuishi nayo, na ndio Allah alivyo. Ye Allah tabaraka taala, ukimkasirikisha anatizama rasiduka almadhi, anatizama mainite yapo. So unaenda kwenye simu, ukipiga simu ndefu kama pako mainite mengi haiishi. Unaweza ukaongea kwenye WhatsApp kuanzia asubuhi mpaka jioni, kama connection ipo, ukachaji simu vizuri, uko na power bank, unaweza kaongea, haina neno. Lakini kinyume na hivyo hamna kuongea. Na ndiyo na wewe ukikasirikishwa, Inabidi utazame huyu mtu amenikasirikisha ni nani, ameshaga nifanyia nini. Watu inabidi watu watofautishe. Hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana kuzingatia mambo kama hayo. Yanaweza kusababisha utofautiane na wale watu ambao hasira zao zinawapeleka kwenye upungufu na zinakutofautisha na watu ambao hasira zao zinaleta kinyume chake mabaya na mazito. Na ndio maana watu wenye wanajua kuzungumza vizuri wanasema hivi, yule mtu ambaye yuko na eti mapenzi anakuwa anavuta makosa. Hiyo ndio kisi mwana hikma amesema mapenzi huvuta makosa. Yaani ukiona tu mtu makosa yako yanakuwa ni makubwa kwake, ujue mapenzi yametoweka. Yaani kosa lako akilikumbuka anawaka, mapenzi hamna, tafuta njia ya kukimbia. Anaendelea Sheikh Ibn Uthaymeen anasema fala yumkinu an yatarattab ala ghadabihi illa tamam alfi'l almunasib alwaqi fi mahallihi. Allah tabaraka wataala anapokasirika anaweka kitu nafasi yake. Faghadabu Allah laysa kaghadabi almakhluqin, hasira ya Allah sio kama hasira ya viumbe, la fil haqiqa wala fil athar, tofauti kabisa. Wa idha qulna dhalika fala nakunu wasafna Allah bima fala nakunu wasafana Allah au wasafana Allah bima yumathil sifati makhluqin. Kwa hiyo watu wasizani kwamba tunamsifia Allah kwa sifa za viumbe. Kwa hiyo lianna alghadab yadullu ala qudrati alghadib ala alintiqam wa tamami sultanihi, kwa sababu kukasirika ni dalili ya kuonesha uwezo mwenye kukasirika na utimamu wa milki yake. Fahuwa binisbati lilkhaliq sifat kamal. Kwa hiyo hasira kwa Allah ni sifa ya ukamilifu. Ni kama mathalan kuku inakasirikia kile kindege kimeiba katoto kake, kihuna kinaiba katoto ka kuku, kuku inakasirika. Hii hasira haina nafasi. Kwa nini? Kwa sababu ni dalili ya udhaifu wa kuku kwenye kihuna. Ingekuwa Allah hana sifa ya hasira, ingeonekana ni dhaifu. Mtu mwenye akasiriki ni dhaifu. Ni pale mtu anakukasirisha, huna cha kumfanya, ah, basi tafanyaje? Akitaka afanye hukasiriki. Rais wa nchi kakukasirisha, unamkasirikia, utampata wapi? Utamfanya nini? Unaamua tu kufurahi. Si mambo si hapo. Unaona serikali inafanya majanga majanga, inafanya upungufu upungufu wa raia, hatuna cha kufanya, hatuna nguvu. Kwa hiyo kutokasirika ni sifa ya upungufu kwa mwenye uwezo. Wa binisbati lilmakhluq sifatu naqs. Hasira pia kwa mwanadamu kuna wakati inakuwa ni upungufu. Mwenye uwezo kutokuwa na hasira ni upungufu, sawa na mwanadamu kuwa na hasira pia ni upungufu. Kwa hiyo kuna wakati hasira inakuwa ni sifa ya upungufu na kuna wakati inakuwa ni sifa ya ukamilifu. Wayadulu ala butlani ta'wil alghadab bilintiqam qawluhu, na dalili ya kuonyesha kwamba ni batil kabisa tafsiri ya kusema kama Allah hakasiriki bali analipiza kisasi ni pale pale alisema falamma asafuna intaqamna minhu, walipotukasirisha tukafika tunawavamia. Fa inna maana asafuna aghdabuna, maana asafuna alasaf maana yake ni hasira, walipotukasirisha tukawadhamia tukawalipiza kisasi. Fajala intiqam ghairu alghadab. Kwa hiyo hapa katika hii aya Allah akazungumza hasira na akazungumza na kisasi. Kwa hiyo kuzungumza vitu viwili kwa pamoja ni dalili kwamba ni vitu tofauti. Bal athara mutarattiban alayhi fadalla hadha ala butlan tafsir alghadab bilintiqam. Kwa hiyo kufasiri kwamba Allah hakasiriki bali analipiza kisasi au anavamia au anaadhibu ni tafsiri si sahihi.
Kwa hiyo kwa Islam, ukiachaga dalili za Qur'an na Sunna ukazipindisha, umepotea. Hivyo ndio Sheikh Ibn Uthaymeen alivyosema. Dakika zangu zimeisha, tumalizie.